Kwa ujumla, jengo lile la hospitali ya Tunduma ni jengo bora sana, na mikoa mingine wamekuja kufuata kujifunza muundo ule ambao kwa maana ya jengo lile kwamba wanahitaji nchi nzima wajenge majengo yenye standard ile, kwa sababu ukweli ni kwamba majengo ya hospitali za wilaya za halmashauri zingine yalikuwa yana muundo tofauti, walitumia mchoro tofauti. Huu ni mchoro wa aina yake kabisa yani, ambao ni TBA walifanya kazi hiyo, na sasa baada ya mawaziri kupita wakaona kwamba ule mchoro ni the best, na kwa hiyo maelekezo yakatoka nchi nzima kwa ajili ya kuiga kile ambacho kimefanyika pale Tunduma. Na sio hiyo tu, hata ofisi ya mkoa, muundo wa ofisi ya mkoa ambao imejengwa, ofisi za mikoa ambazo zimejengwa kwenye mikoa mingine ni tofauti na ofisi ambayo tumejenga hapa Songwe. Hii sisi ni ofisi bora kuliko ofisi ya mkoa wowote katika nchi hii. Iwe Dar es Salaam, iwe Mwanza, iwe jiji lolote, hakuna wenye ofisi bora kama hii ambayo inajengwa hapa Songwe. Kwa hiyo jengo la mkoa, design mlioifanya pale kwenye kujenga ofisi ya mkoa na hii ya hospitali ya Tunduma ni majengo ya mfano, na kwa kweli nastahili sifa. Ninaiona TBA ikiwa imebadilika sana. Hapa katikati sisi ni changamoto tu ya fedha zimechelewa kuja ili tuweze kuendelea, lakini kwa spidi ambayo TBA ilianza kwenda nayo mpaka sasa siku nyingi ile ofisi tungeshahamia, kwa maana ya ofisi ambayo TBA wanahusika nayo, kwa kweli siku nyingi sana tungekuwa tumekwisha kuhamia. Ni changamoto tu za kifedha hapo katikati zijitokeza, lakini kwa maana ya management na utendaji wa TBA mkoa wa Songwe kwa sasa sioni changamoto ambayo wanayo kama management. Mimi thinking nilionayo kuhusiana na TBA ni kuiona TBA inakuwa shirika kubwa kabisa la nyumba katika ukanda wa Afrika Mashariki. Given kwamba Tanzania hii ni nusu ya eneo la Afrika Mashariki, na sasa hivi serikali inaongoza kwenye sekta ya ujenzi kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, sioni sababu ya kwa nini TBA muweze kubaki nyuma. Naona kuna kila sababu ya kufanya vizuri. Na bahati nzuri na advantage kwamba nyie wenyewe ndio wakaguzi, haya majengo ni ya kwenu. Nyie wenyewe ndio mnakuja kuyakagua. Kwa hiyo mimi kama accounting officer natamani sana kufanya kazi na mtu ambaye atanikagua, kwa sababu najua atazingatia standard zote ambazo zinatakiwa ili kuondoa audit queries au zile queries za kitaalamu ambazo kama ningetumia shirika jingine zingeweza kujitokeza.
Unaenda vizuri so far, japo unaenda taratibu taratibu kwa namna fedha zinavyokuja, na huu mradi unajengwa na TBA. Yeye ndo mkandarasi wetu. Ninaweza kusemea hivi, baada ya Tunduma sisi kuamua sasa kwamba sisi ndo tuwanunulie vifaa, sisi tukishawanunulia vifaa wenyewe watujengee na wasimamie kwa huo ujenzi, kwa maana ya msimamizi wa ujenzi, yeye ndo aliyechora, ndo anayejua miundombinu ya jengo lile. Tumeenda vizuri sana na tunashirikiana vizuri sana, na amekuja meneja mpya Bwana Simba, anasimamia vizuri, ni kijana na anasimamia kwa ukaribu sana. Kwa hiyo tunachoona sasa ni sisi kwa upande wa serikali kupata pesa ili mradi uweze kusonga mbele.
Katika mkoa wetu wa Songwe tumepata bahati ya kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na mingine ya ukarabati, lakini kwa sasa hivi miradi ambayo tunatekeleza ambayo tunayo ni miradi mitatu ambayo tunatekeleza katika hatua za ujenzi, na miradi hii ipo katika mtindo wa design and build, yani ule una usanifu na kujenga. Miradi ambayo tunayo sasa na tunaitekeleza ipo site. Mradi wa kwanza ni mradi wa ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma, na ambayo kimsingi mteja au mwenye jengo hili ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kazi hii kwa sasa ipo katika hatua mzuri, tuseme hatua ya finishing, hatua ya umaliziaji. Tumeshaanza kazi za umaliziaji wa kufanya kazi za skimming, yani upakaji wa rangi, uwekaji wa ceiling Na utengenezaji wa grili, yani madirisha kwa upande wa floor ya chini. Na tukiachana na hilo, jengo lingine au kazi nyingine ambayo tunaitekeleza katika mkoa huu wa Songwe ni ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa katika eneo la Mselewa katika wilaya ya Mbozi sehemu ya Vwawa. Jengo hili ni ofisi ya mkuu wa mkoa na tunaitekeleza kwa mtindo huo huo wa design and build. Kwa hiyo nalo pia tupo katika hatua ya umaliziaji. Tayari tumeshapaka rangi, tumeshaweka tiles ama cladding kwa sehemu za nje, lakini tumeshaweka tiles kwenye jengo zima, floor, ground, first na second. Kwa maana mantiki ya jengo hili lina ghorofa mbili, maana lina ground, first and second. Kwa hiyo mote tayari tushafanya hizo kazi ambazo nimezisema, na mifumo ya bomba au ya maji ya first fix tumeshafanya, mifumo ya umeme tayari imeshafanyika, na mifumo ya tehama yote imeshafanyika. Kwa hiyo kwa kijumla jengo hili lipo katika hatua ya umaliziaji, na kutoka sasa kama fedha itafika kama vile ambavyo Rashi au mkuu wa mkoa ameomba, basi ndani ya mwezi mmoja na nusu, miezi miwili itakuwa ni mingi sana, tutakuwa tumeshamaliza jengo lote. Kwa kifupi, lipo katika hatua ya umaliziaji, zibaki vitu vidogo vidogo ili waweze kuhamia. Na mradi wa tatu ambao tunaotekeleza sasa ni mradi wa jengo la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe. Kuna kijiji kimoja inaitwa Mkwajuni, watu wengi wanajua kama ni Mkwajuni. Lile ni jengo la ofisi na ni jengo la ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo, ni wilaya mpya. Na jengo hili lina floor tatu, maana kuna ground, first na second. Na tayari katika hatua ya utekelezaji wetu sisi tumeshafikia hatua ya ujengaji wa maboma, maana frame structure ishaisha, sisi tunafanya infill, maana tumeweka tofali ground floor na first floor na second floor. Na sasa hivi tupo katika hatua ya upigaji plaster na uwekaji wa mifumo ya first fix ya plumbing na ya umeme. Ingawaje kulikuwa na kazi moja ambayo imebaki kule juu tunamalizia nayo, ni kazi ya kuweka concrete gutter na kumalizia kupaua. Lakini tunafanya concurrently kazi ya wakati chini zinaendelea na juu zinaendelea ili kukimbizana na muda tuweze kumaliza katika wakati.